Yes, bwana mtazamaji wa Simamia TV, karibu. Kipindi ni Mjadala. Mimi ni Mwafrika. Bwana, endelea kutufuatilia. Nipo na Uncle G mchambuzi kama kawaida. Leo nimekosa, nimekula hindi langu limeisha, kwa hiyo nimetupa bunzi huko nje kwa sababu kwa Kabanga bwana, hapa katikati kulikuwa na minong'ono mbalimbali. Watu walikopo hususan wa mama ndio ambao walikuwa ni wengi wanachoma mahindi. Sasa walikuwa wamekatazwa kuchoma mahindi. Sijui kwa sababu gani, wanajua wenyewe viongozi. Kwa watu walikuwa wanashindwa kufanya biashara zao, walikuwa barabarani na senta na sehemu mbalimbali. Tumeona katibu wa CCM wilaya ya Ngara amezungumza bwana kwamba wawaruhusu watu wachome mahindi.
Wilaya ya Ngara. Wenye viti wawaruhusu.
Kwanza sikiliza clip hapa, alafu nitakuja kuchambua na Uncle G.
Wanasema wanapokuwa kule vijijini huwa tuna tabia ya kuchoma na kuuza mahindi. CCM oye! Lakini sasa wamezuiliwa wasiuze na kuchoma mahindi. Ni kweli ama sio kweli? Wenye viti wangu wa vijiji, kama kuna wizi wa mahindi, tutafute namna ya kujiridhisha aliyefanya tukio hilo afike kwenye vyombo vya sheria, lakini sio kuwakataza watu wote kwa sababu makosa ya mtu mmoja. CCM oye! Haiwezi kuwa busara, haiwezi kuwa hekima watu wanafanya biashara za mahindi ili wapate kipato. CCM oye! Kama kuna mtu ana changamoto achukuliwe hatua, afike kwenye vyombo vya sheria. CCM oye! CCM oye! Tumeelewana vizuri kitu wangu wa vijiji? Tumeelewana? Haya.
Okay, mtazamaji, naamini umesikiliza hapo hilo, sijui ni ombi, sijui ni tunahitaji agizo kutoka kwa chama, katibu wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM wilaya ya Ngara.
Ni agizo. Tawala. Na katibu ana nguvu.
Katibu ana nguvu, katibu ndo mratibu wa vitu vingi na katibu ndo anaratibu vitu vyote, si ndio? Tunafahamu kazi zake.
Na katibu anaweza kuisemea taasisi vile vile.
Yes, anaweza akasimama kama msemaji vile vile. Uncle G, tulikuwa hatuli mahindi bwana mtaani mpaka ununue ukachome mwenyewe nyumbani, yanauzwa mazima mazima. Labda ni kwa nini sasa viongozi wanakuwa wanakataza, baadaye wanatoka hadharani, wengine wanakuja ama viongozi wakubwa wanakuja wanaambia bwana hapana, huwa hawashauriani ama kunakosekana kitu gani? Kwa sababu tunafahamu nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria na taratibu, si ndio? Na taratibu ndogo ndogo zipo kwenye maeneo mbalimbali, labda wilaya ama sehemu mbalimbali kutokana na namna walivyo, si ndio? Inakuwaje sasa viongozi ama baadhi ya viongozi wa chini wanakataza, alafu baadaye anakuja kiongozi mwingine anakuja anawaambia bwana hivi hivi liacheni hili swala linakuwa limekaaje? Kunakuwa hakuna mashauriano ili kabla ya kufanya kitu chochote kati ya viongozi wa chini na wa juu, lakini vile vile lina afya gani kwa maendeleo ya wananchi? Kwa sababu hawa watu walikuwa wanachoma mahindi kwa hizo siku ambazo walikuwa wameambiwa wasichome, ina maana walisimama kama walikuwa wanatafuta mia mia za kupata madaftari, maana ni mwezi Januari ndio ambao leo uko siku ya mwisho, walikuwa wanatafuta pesa kwa ajili ya maendeleo na kwa ajili ya kuwapeleka watoto shule. Hii limekaaje?
Mimi nitaizungumza kwa namna mbili. Kwa namna moja, la kwanza linaweza kuwa ni mawasiliano au kushauriana kabla ya kuamua. Inakuwa haipo hiyo hali ambapo kwamba kiongozi yoyote anaamini katika mamlaka alionayo, anaweza kufanya chochote, kuamua chochote na wakati wowote juu anaowaongoza na bila kujali.
Bila kujali.
Na ndio maana pengine tunaona haya yakitokea. Lakini kwa namna ya pili inawezekana inaweza ikawa ni kama mchezo pia. Kwa Afrika tumezoea kuona kuna baadhi ya viongozi ambao wanatengeneza tatizo halafu baadaye wanakuja kulitatua. Yaani yeye ndo unacheka mwenyewe, yaani anaandaa tatizo ili baadaye kulisolve aonekane amekusaidia.
Wanasema unajitekenya mwenyewe alafu unacheka. Unacheka mwenyewe.
Kwa hiyo mimi sitolizungumza kwa upande huo, nimejaribu kufafanua kulingana na swali uliloniuliza, halafu nitaelezea kwa nini hili lilitokea, kwa sababu baada ya kutokea mimi niliingia mtaani nikazungumza na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya biashara hizo.
Okay.
Moja ya sababu ambayo niliipata ni kwamba ilionekana huko vijijini Kuna wizi wa mahindi ambao unatokea. Kwa hiyo waliohisiwa kwamba wanaiba hayo mahindi ni miongoni mwa hawa wanaochoma mahindi. Umenielewa? Kwa ukija kuangalia unaona kuna madhaifu makubwa, kwa sababu kama kuna wizi, umenielewa? Inamaanisha kwamba ili mtu uweze kumfungia kazi yake ni mpaka umkute ana mahindi ambayo ameyaiba, una ushahidi.
Kuna ushahidi, vithibitisho.
Lakini sasa hii ni rumors tu ambayo ilitokea mtaani tu kwamba kuna wizi wa mahindi na wanaoshukiwa kuiba mahindi ni wanaouza mahindi, lakini uhalisia ni kwamba hii ni kutokana na hali halisi ya maisha iliyopo. Umeelewa? Kwamba mtu anaona kuliko alale njaa ni bora angalie jinsi gani ya kupata chakula. Umeshanielewa? Kwa hiyo unaweza kukuta waliokuwa wakiiba mahindi sio hawa wanaouza, ni mtu tu anaiba mahindi, maybe anaenda kuchoma nyumbani apate chakula, au anaenda kuuza kwa njia nyingine, au anaenda kukausha aweze kupata unga apike ugali. Kwa kuna namna hii. Kwa hiyo kutokana na hili ni kwamba baadhi ya wenye viti wa vijiji na vitongoji waliwakataza kuchoma mahindi, na ndio maana tuliona hawa wajasiriamali wadogo wadogo ambao tulikuwa tunanunua mahindi kwao.
Wajasiriamali wanafanya biashara za kuchoma.
Umepita barabarani unaona huyu anapambana atafute karo ya wanafunzi au atafute vifaa kama anampeleka shule ya serikali, namtafutia vifaa vyake vya msingi aweze kumpeleka mtoto shule. Lakini mwisho wa siku tuliona Januari unapita, nilikuwa napenda mahindi kwa mama fulani pale, mbona simuoni tena? Hasa ukimfuatilia anakuambia tushakatazwa bwana.
Na kuna mtu mmoja ambaye anauza mahindi nilijaribu kumdadisi akanambia anaweza akapata faida hata 10,000 15,000 kwa siku akiwa anachoma. Kwa hiyo unaona hawa watu walikuwa wamepunguziwa kipato kikubwa sana ambacho kingeweza kuendesha maisha yao na familia zao.
Ni kweli kabisa. Mi nadhani ni udhaifu tu wa baadhi ya viongozi, kwa sababu kama umegundua kuna wizi ambao unafanyika, weka doria. Anayekamatwa, unajua katika jamii wahalifu hawawezi kukosa.
Haiwezekani.
Sasa mhalifu anahukumiwa kama mhalifu. Mhalifu mmoja asifanye jamii nzima ikaonekana ya wahalifu. Umenielewa? Kwa kama kiongozi anaweza kusema wauza mahindi ndio wanaoiba mahindi, ina maana kwamba ameshawafanyia defamation kwamba wauza mahindi ni wezi. Umeshanielewa? Sasa anajisikiaje mtu namuita mwizi na yeye inawezekana mahindi yale amenunua kwa wakulima au amechukua kwenye shamba lake, afu umemuita mwizi, maana umeshamfanyia defamation, umemdhalilisha. Na kitu kingine umemsimamishia uchumi wake. Kwa hiyo swala la uhalifu katika jamii siku zote mimi huwa nasema swala la uhalifu ni swala la mtu binafsi. Akikamatwa ahukumiwe yeye binafsi. Na mimi siwezi nikafanya kosa alafu jamii yangu ikahukumiwa kwamba hilo kosa na lenyewe ibebe. Yani mwanao kaiba alafu mtu aje aseme na wewe ni mwizi. No, mtoto wangu umemkamata meiba, mhukumu kama mtoto wangu kwa kesi yake ya wizi. Usiseme na fulani na babake ni mwizi tu, utakuwa unanikosea.
Okay.
Umeshanielewa? Kwa hii kiukweli ilirudisha nyuma maisha ya hawa wajasiriamali wadogo, lakini pia imeonyesha udhaifu kwa watu ambao walifanya hichi kitu. Ni kitu cha aibu kuweza kufanya kitu cha namna hii, kwa sababu pia watu kama hawa wanachangamsha mji. Uje kama ni issue, labda kama ni issue ya kimaslahi pia.
Tumalizie Uncle Jim.
Kama ni issue ya kimaslahi, namaliza. Kama ni issue ya kimaslahi, ni bora hata ukasema labda hawa watu wamekuwa wengi, tunaweza tukapata kodi kupitia wao.
Unawekea utaratibu.
Weka utaratibu mzuri uweze kupata kodi kutoka kwao. Watanzania bahati nzuri sio kwepa kodi.
Ni watu wasikivu. Sawa, mtazamaji wa Simamia TV, huyo ni Uncle Jim Mchambuzi, mimi ni Mwafrika. Tulikuwa tunazungumzia swala zima ambalo tumeona katibu wa CCM wilaya ya Ngara ametolea ufafanuzi na ametoa amri ama tuseme amewapa viongozi agizo kwamba amewapa agizo waachie wafanyabiashara wa mahindi waendelee kuuza mahindi yao na sisi tuendelee kutafuna, kwa sababu Simamia tamu, lakini na mahindi pia matamu vile vile, hususan kipindi hiki cha mvua na kibaridi, ukipata hindi lako la moto moto ambalo limetoka shamba, tunasema fresh from shamba, au sio, linakuwa ni zuri kabisa.
Agizo. Fresh from shamba. Ukiachana na ile dawa ambayo yanapakwa limao nini ndimu.
Lakini anakuwa ina utamu wake, unajua ukikaa ndimu na limao endelea,
Lakini yale yamekosa ladha ukitofautiana na huku.
ila ukielekea ndimu na limao linakuwa tamu, au sio?
Bora uwekee ya huku sasa.
Mtazamaji wa Simamia TV, huyo ni Uncle Jimmy, ni Mwafrika, kipindi ni Mjadala.
Endelea kutufuatilia, lakini unaweza kuweka maoni yako hapo na viongozi vile vile wajitathmini kama kuna kitu wanataka kukifanyia, kukifanya kitu chochote ama kufanya maamuzi, wanatakiwa washauriane kwanza kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu ili kuepusha hizi sintofahamu.
Maamuzi.
Mara huyu kawakataza, huyu anakuja anasema hivi. Kwa mwisho wa siku kama mnakuwa mnatake advantage ya politics au mnawachanganya pia vile vile, wananchi ama raia wanashindwa kuelewa nini nishike nini nishike lipi, na sio nzuri kiafya na kimaendeleo vile vile, kwa sababu tunasimamisha uchumi wa watu na uchumi wa taifa letu.